Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze michezo. Mimi naitwa Muksin Kimonje, nipo hapa na Amani Ndimbo. Tunakwenda kuzungumza na mchambuzi wa habari za michezo nchini Tanzania, Dominick Salamba. Mengi yametokea mwishoni mwa wiki iliyotoka kutamatika, lakini kubwa ambalo lilikuwa linasubiriwa ni mchezo wa dabi ya Kariakoo kukutanisha miamba ya soka kutoka hapa nchini Tanzania, Yanga Sports Club dhidi ya Simba Sports Club, lakini mchezo haukuweza kufanyika. Tuna mengi ya kumuuliza Dominick Salamba katika maisha yake ya soka, lakini kwa experience yake hiki ambacho kilichokea, lakini ipi taswira ya ligi sasa? Tunatambua kila mmoja akiendelea kutamba katika mitandao ya kijamii, lakini kila mmoja akihakikisha kwamba anakwenda kumalizia michezo yake kuelekea ukingoni mwa ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2024 2025. Kwa nguvu kubwa kabisa ya PMBet, kampuni bora ya kubashiri, endelea kutengeneza mikeka yako kupitia www.pmbet.co.tz ili uendelee kujishindia magari pamoja na pesa taslim. Kaka, heshima yako.
Mimi niko vizuri, za kwako?
Kwema?
Namshukuru Mungu.
Mambo yanaenda.
Mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Wiki imepoa sana.
Wiki imepoa, ni kweli imepoa kwa sababu matarajio yamekuwa tofauti na ambavyo watu walikuwa wanatazamia kuweza kuona. Tutegemea leo Jumatatu pengine pawe pana stori nyingi kuhusiana na mchezo wenyewe usiku wa Simba na Yanga, tuweze kufanya tathmini ya vikosi, tuweze kufanya tathmini ya mwelekeo wa mbio za ubingwa, lakini imekuwa tofauti kwa maana kwamba kitu ambacho kimetokea hakikutarajiwa, lakini pia sio kitu ambacho kwa mtu yote ambaye anapenda michezo anaweza kukifurahia.
Matukio kama haya ni mara chache sana kutokea kwenye soka.
Of course ni mara chache sana na ni matukio ambayo hayatakiwi yani kuchochewa au kuweza kupewa ya time kwa sababu yanakwenda kuathiri. Miongoni mwa malengo au kanuni za FIFA ni kuhakikisha kwamba mpira wa miguu unachezwa, na ndio maana ukiangalia walikubali hata kuondoa baadhi ya taratibu za kiserikali na maeneo mengine, na kwamba mpira hauwezi kupelekwa mahakamani, lakini pia waliweza kupunguza baadhi ya rufaa mbalimbali katika matokeo na wakastiki kwenye kutoa adhabu aidha kwa vilabu au kwa wachezaji au kwa waamuzi au viongozi, ili tu kuhakikisha kwamba mpira unaweza kuchezwa, kwa sababu kama ungekuwa unaruhusu mambo kama haya, maanake ligi zingekuwa haziishi duniani, kwa maana kwamba kila mtu akiona kuna scenario fulani anakwenda mahakamani au anasusia mchezo. Kwa hiyo ile ratiba ambayo inakuwa inapangwa isingeweza kufikiwa. Lakini leo hii tumekuwa tuna uwezo mkubwa wa kuweza kujua ligi itaanza labda mwezi wa 8, itamalizika mwezi wa 5, itakuja michuano fulani, muda wa maandalizi. Haya yote yametengenezwa ili kuweza kuzuia hiyo loophole ya kutengeneza mazingira ambayo baadaye mchezo itashindwa kucheza na kupelekea ratiba aidha ziweze kuharibika au ligi kutokuweza kufanyika.
Kila mtu amekuwa na maoni yake. Dominic, tathmini yako, tatizo ama unadhani shida ilikuwa kwa sababu kanuni zipo wazi, taratibu kama zikifuatwa natakiwa iwe 1 2 3.
Nafikiri changamoto iliyopo kwa sasa hivi ambayo tumeingia kwenye huo mkumbo, tunafanya hizi analysis, tunatoa maoni si kwa maana ya kiueledi wa michezo au kwa kuzingatia kanuni au labda utaalamu wa michezo. Tunatoa maoni kwa kuangalia hisia na mapenzi tulionayo. Yaani kuna mgawanyiko. Kwa hiyo kuanzia kwenye utayarishaji wenyewe wa maswali, ukiangalia vipindi vingi vya redio, uchambuzi, sehemu mbalimbali, tumelelai kwenye kuangalia unazungumza ukamfurahishe nani, na tukaacha kuzungumzia ukweli wa mpira wa miguu. Na ndio maana hapa tulikofika si kwa bahati mbaya. Ni kitu ambacho mimi binafsi nilitarajia kwamba itafika hatua tutastuck, kwa sababu tumeshindwa kufuatilia au kufuata misingi, sheria na kanuni. Tumejikita kwenye kutengeneza mambo au kuzungumza mambo ambayo yatakwenda kuwafurahisha watu fulani. Sasa ukishatengeneza mazingira hayo, kuna kipindi itafika utashindwa kufanya maamuzi. Kwa hiyo kinachozungumziwa sasa hizi kinazungumziwa ni siasa, kinazungumza soka, kinazungumziwa ushabiki, kinazungumzia hisia kwamba nizungumze ili Yanga nione nimeweza vizuri, nizungumze ili Simba nione nimezungumza, nizungumze ili TFF akiniangalie waone mimi naunga mkono na vitu kama hivi. Lakini mzizi wenyewe wa tatizo tumeweza kuuacha ili tuweze kuzungumza, ifike hatua uonekane pana madhaifu wapi, ipatikane tiba kwa maslahi ya mpira wetu. Kisa tunakwenda hatutengenezi mpira, tunakwenda kudidimiza mpira.
Kwa mzizi, yani mimi nataka kujua mzizi, yani shida, yani unadhani wewe kwa mtazamo wako wewe ilianzia wapi?
Sasa shida hapo ipo katika scenario mbili. Ukienda kwenye hoja ya msingi kwamba mwenye changamoto ni Simba katika, yani kwa hoja ya kualisha mchezo kwa sababu mpira kwa maana ya changamoto. Lakini ukienda zaidi kwa ndani zaidi utasema bodi ya ligi ndio changamoto kubwa zaidi, kwa sababu Simba wao hawana mandate ya kuweza kuamua kucheza au kutokucheza, sawa.
kwa kile ambacho alikuwa amekizungumza. Yale ilikuwa ni malalamiko ambayo alikuwa ameyatoa na ambayo kwa mujibu wa kanuni hakuna mahali ambako palikuwa panawapa hao nafasi ya kuweza kususia mchezo, kwa sababu ni jambo ambalo limekuwa analyzed kwenye kanuni. Kwa hiyo wao walikuwa wanatakiwa watoe malalamiko yao, waambatishe na evidence zao, wawapelekee wenye mpira na wenye mpira waweze kuzipitia na kuweza kuamua, sio kwa hisia zao, waweze kuamua kwa namna ambavyo kanuni inatafsiri, kwa sababu kanuni zipo kwa ajili ya kufanya sheria ziweze kutekelezeka. Ndio maana zimewekwa kanuni, lakini kanuni pia zimewekwa ili kuweza kuto oversight au kutoweza kumnyima mtu haki. Ndio maana tumeweka pale zile kanuni ili unapokuwa unafanya maamuzi ufanye maamuzi ambayo hayatamuumiza mtu mmoja au kumpendelea mtu mwingine kwa mujibu wa kile ambacho kimewekwa. Kisa cha ajabu kwa kushangaza, wanakuja kuahirisha mechi kwa kutumia kitu ambacho hakipo kwenye kanuni. Kwa hiyo nafikiri kwamba Simba wao mpaka sasa tunapozungumza, maana bodi ya ligi walishawaondoa Simba kwenye tatizo. Simba alisema yeye hata kwenda mchezo. Ametoa kauli yake kabla ya muda wa mchezo haujafika, ili kuweza kuchukua hatua nyingine ya kwamba amesema hatacheza mchezo na kweli umefika muda wa mechi hajaleta timu, nini kifanyike? Unakwenda kutoa tamko la kuahirisha mchezo. Kwa hiyo maana yake pale obviously umemuondoa Simba kwenye changamoto. Unaelewa? Yaani unaiondoa kwamba kwa hiyo kile ambacho Simba walikizungumza umekubaliana nacho na unakwenda kuua mchezo. Lakini unakwenda kuua mchezo ikiwa mtu mwingine bado ana maandalizi ya mchezo, lakini pia kanuni inamruhusu kuweza kuendelea na mchezo. Kwa hiyo sintofahamu hii yote wametengeneza bodi ya ligi. Yaani muda huu tulikuwa tunazungumza tu kwamba pengine Simba anatakiwa aweze kupokwa alama ngapi? Alama 3 kutokana na kushindwa kufika kiwanjani. Unaona eh? Na ndio tulikuwa tunaongea muda huu. Lakini sasa hizi issue imebadilika. Sio tena Simba kupokwa alama 3. Sasa issue imekuwa ni kwamba Yanga anadai alama 3 kutoka kwa wenye mpira.
Kwa scenario hii mpaka sasa, kwa jana Yanga imetoa taarifa na wanadai alama 3, na tunajua ili upate alama 3 kuna vitu lazima vifuatwe. Yanga walikwenda uwanjani sawa, lakini bodi ya ligi ilishasema mchezo umeahirishwa. Unaziona sasa kuna kanuni yote ambayo Young Africans inaweza ikamfavor kupata hizo alama 3?
Yaani bodi ya ligi wamesema mchezo hakuna kwa kutumia kanuni gani? Yaani unapata nguvu ya kisheria wa kimamlaka kutokana na mamlaka ulionayo. Yaani mamlaka ulionayo ndio inakupa nguvu kwa mujibu wa sheria na kanuni na taratibu kuweza kutoa maamuzi. Unaelewa sijui? Leo hii tunasema pengine ni huyu ni mheshimiwa hakimu au nani. Ile tu kuwa hakimu peke yake haitoshi. Kinachomfanya yeye aweze kuwa na mamlaka ni ile sheria alionayo ndio inayompa nguvu. Yaani ukitoa zile sheria zote za jamhuri, manake ile nguvu ya hakimu haipo. Sawa? Sio unaelewa ninachozungumza?
Yeah.
Yaani ukitoa ile sheria, sawa?
Ambayo ipo pale, ambayo ina muongozo.
Ukitoa katiba ya nchi, maana kuna vitu vinakosekana. Kwa hiyo wao wameahirisha mchezo kwa kutumia mamlaka ipi? Kwa kutumia sheria ipi? Kwa kutumia kanuni ipi ambayo imewapa uhalali wa kuweza mchezo? Kwa hiyo wameahirisha mchezo, sawa, wakiwa hawana nguvu hiyo, wakiwa hawana mamlaka hayo, wakiwa hawana hizo kanuni. Sasa kwa nini Yanga aweze kusikiliza kitu ambacho si cha kikanuni?
Kwa Yanga wao walikuwa sawa kwenda uwanjani.
So unaelewa? Yanga walikuwa kwa sawa kwenda uwanjani. Na ndio maana nikumbushe scenario moja ilitokea, kuna kipindi nafikiri mwaka 2021 22, yeah.
21.
Ilikuwa mechi ya Simba na Yanga.
Yes.
Within no time ikaja kutoka taarifa kwamba mechi imesogezwa mbele.
Mechi imesogezwa mbele.
Unaelewa? Ikatoka hivyo. Yanga bado walikwenda kiwanjani. Kwa nini walikwenda kiwanjani? Walirejea kwenye kanuni kuweza kuona kuna kipengele kipi ambacho kinaweza kutumika kuahirisha muda kwa masaa haya ambayo yamesalia.
Imesalia.
Wakagundua kwamba hakuna, yani hakuna kipengele ambacho kinaweza kutoa loophole, kwa sababu tu hatuamui tu from nowhere, yani utumie akili zako ukaamka Dominick Salamba ukatoa statement, no. Kuna kanuni na sheria zipo. Yani wewe unapokuwa hapa ni mwenyekiti wa bodi ya ligi, mwenyekiti wako sio tu jina lako au katibu au sio mjumbe. Ujumbe wako unapewa nguvu na mamlaka ulionayo kisheria, kimaamuzi. Yanga walifika kiwanjani kwa muda husika, wakafanya mazoezi, wakaondoka kiwanjani wakijua kwamba wanachokifanya ndicho ambacho kipo kwenye nini, kanuni na sheria. Baadaye nini kilitokea? Ule mchezo uliahirishwa kwa sababu hawakuwa na namna yoyote ya kuweza kuiadhibu Yanga kisheria, sio kimabavu au kinguvu. Kisheria walikuwa hawana hiyo kanuni ambayo wangeweza kuisimamia ya kuwapoka Yanga alama 3. So unaelewa sio? Kwa hiyo ukiwa kwenye sehemu ya sheria na kanuni utakuwa na nguvu. Kwa ambacho kimefanyika hakikuwa sawa na uhalali wa kikanuni. Ndio maana Yanga wakaamua kufuata taratibu za mchezo ambazo zilikuwepo na baadaye waje kudai haki yao kikanuni.
Sawa, na Young Africans miongoni pia mwa vitu ambavyo wameviandika ni kwamba hawatacheza mchezo wowote Kuhusiana na mechi ya Simba, unaona ni sawa?
Ni sawa, kwa sababu hakuna sababu, hakuna justification ambayo itafanya wao waweze kucheza. Yaani hakuna kitu ambacho unaweza ukakizungumza kuona kwamba kitu hiki kilitakiwa kuweza kufanyika kuweza kuahirisha mchezo. Yaani kuna vitu ambavyo vikitokea hata wewe mwenyewe. Juzi tumeweza mechi ya Barcelona na Osasuna. Within no time mechi ikaenda ikaahirishwa, lakini ukiambiwa sababu kwamba daktari wa timu ya Barcelona alikuwa amepoteza maisha. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwezi kusema kuna gharama tumetumia, ni kitu ambacho kipo, au kuna matetemeko ya ardhi, au kuna tishio la kiusalama, au kuna vita. Ni mambo ambayo yani hata wewe mwenyewe huwezi ukaanza kuhoji. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vikitokea kweli vinatakiwa vifanyike. Lakini kwa pale utaniambia ni kitu gani ambacho kilipelekea mchezo kuweza kuahirishwa? Yaani sababu gani ambayo ilipelekea mchezo kuweza kuahirishwa? Kama ilikuwa ni issue ya Simba kuzuiliwa kuingia mazoezi, sheria zipo, kanuni zipo, zimeelekeza kwamba nini ambacho kinataka kifanyike. Sababu wanatoa kanuni na wanatoa na adhabu na mwongozo wake pia, kwamba ukifanya hivi ni hivi, usipofanya hivi iko wazi, si ndio? Hasa kama kile ambacho kimeandikwa kinaachwa, unakwenda kufanya kitu kingine. Hasa huyu mtu kesho utakuwa na nguvu gani kumwambia njoo kiwanjani? Yaani utakuwa na nguvu gani kumwambia njoo kiwanjani kwa kutumia kanuni ipi sasa? Kwa hiyo mchezo wao ndo wameuvuruga wenyewe. Kwa bodi ya ligi wameamua kuvuruga mchezo wao wenyewe. Kwa hiyo jambo alipo tena mikononi mwa Yanga lipo kwao wenyewe. Ndani nilisema kwamba itafika hatua wata collapse, kwa sababu wakati mwingi tumeweza kuona kwamba vitu vikifanyika wenyewe wanaita kwa kutumia busara, lakini zinapotengenezwa sheria na tuhakikishe kwamba zinafuatwa bila kujua zinakata wapi au zinaumiza wapi, kwa sababu sheria ambazo zinatengenezwa vilabu vyote wanatoa wawakilishi, zinakwenda zinapigiwa kura au zinapitiwa na baadaye wanathibitisha na kuweza kuwa ni official document ambayo itakwenda kutumika katika msimu fulani wa ligi. Ukiona sehemu kuna shida, bado una loophole kuweza kuita vilabu mkakaa mkarekebisha, ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kile ambacho wanakuwa wamekubaliana ni vema wakaendelea kukisimamia kwa maslahi mapana ya mpira. Sasa leo hii mechi imeahirishwa, kuna hasara nyingi ambazo zimeweza kujitokeza. Tuliweza kuona wenye haki ya matangazo wametoa statement ya kuweza kuonyesha ni kweli. Ukiangalia ni mechi ambayo waliitangaza kwa muda mrefu sana, wametumia gharama kubwa sana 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 kuweza kutangaza. Mpaka siku ya mechi vifaa viko uwanjani, kuna wafanyabiashara mbalimbali, watu walikuwa wameshajiandaa, kuna watu wamesafiri kutoka maeneo mbalimbali. Hasa kama inafika hatua unaweza wakati wote ukajisikia tukaahirisha mechi, maana yake kwanza unakwenda kupunguza thamani ya huo mchezo wenyewe. Kesho ukitangaza mechi kama mechi ya Simba na Yanga itakuwa ni tarehe labda 2 Juni, Mtanzania wa kawaida ambaye yupo Kagera, yuko Mbeya, utamshawishi vipi apande basi aweze kuja, alhali mechi ambayo hata baada ya masaa mawili au kama masaa mawili unaweza ukaiahirisha? Maana tayari umefanya mchezo uweze kuwa na unsecured, yani watu washinde kuamini. Kwa hiyo thamani ya dabi wameenda kuishusha, kwamba kumbe ni mechi ambayo unaweza ukatoka kote, ukatoka Uganda ukafika Tanzania ukachukua hoteli, siku ya mechi saa 5 asubuhi ukasema mechi imeahirishwa. Sasa hizo gharama nani anafidia? Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho hakitakiwi tu kukizungumza, lazima hatua ziweze kuchukuliwa kwa maslahi mapana ya kulinda mpira ambao umetengenezwa kwa muda mrefu. Leo ligi yetu imeweza kusogea, Azam amefanya kazi kubwa sana kuweza kufanya ligi iweze kuonekana, na ni mechi ambayo dunia nzima ilikuwa inatarajia, alafu with no time mechi imeahirishwa kwa sababu ambazo ukiziangalia hazina mashiko.
Kwa mfano sasa haijachezwa, mechi zimeisha, bingwa anaruhusiwa kupatikana hapa hapa?
Sasa mpaka hapa tayari maana yake kuna msigano ambao upo. Nafikiri mechi inaweza isichezwe, lakini wao sio mamlaka ya mwisho. Yaani unajua kwa kile ambacho watu wanakisahau ni kwamba yani wanachokisahau kwamba bodi ya ligi sio final ya kila, sio kile out of kile wanachokifanya.
Manake Yanga anaweza kaenda mbali au mwingine anaweza kaenda mbali. Yes, au TFF.
Yaani sheria za mpira zinabidi ziadhe sheria za nchi, lakini pia kuna sheria za FIFA, ndio sheria mama ambazo ziko FIFA. FIFA wanatafsiri, inakuja CAF, CAF inakuja shirikisho. Anaona kuna mahakama za kimichezo, sio za kiserikali. Kwa hiyo wewe ukiona kama unafikiri una mamlaka ya kuweza kunyima haki, bado kuna sehemu haki inaweza kupatikana. Samuel Eto'o tumeweza kusikia alifungiwa, sawa, lakini juzi amefunguliwa na CAS kwamba hakuwa na hizo hatia na anaruhusiwa. Kwa hiyo mnaweza kama mmepanga plani yenu kwa pengine tumuondoe Samuel Eto'o ili asiweze kuja kugombea labda kwenye urais wa CAF, mkatengeza mazingira, lakini haiishii pale. Kuna mamlaka za juu ambazo zinaweza kwenda kupinga kile ambacho mmekifanya. Kwa hiyo Yanga kudai pointi sio tu kwamba wanaweza wakapewa na bodi ya ligi tu kwa sababu wanasimamia, no. Kuna mamlaka nyingine za juu ambazo zinaweza zikachukua malalamiko yao na kuweza kuyafanyia kazi. Kwa hiyo ligi itaendelea kwa sababu sio mamlaka ya mwisho ya kuweza kuamua. Mamlaka zingine zipo, watu watakwenda na kuweza kudai haki zao, na pale ikithibitika kwamba walikuwa na haki watapewa alama zao. Sasa haya mengine Ya huku sasa watakaa na Simba na kuanza kuona wao wanajengaje. Lakini kimsingi katika hili there is no way. Yaani utazungumza vitu vingi, utaweka scenario mpaka sasa tufika hatua tunahama kwenye sheria, tunaanza kudhania pengine walifikiria Yanga angekosa mashabiki, pengine sijui Simba. Hizi pengine zinatoka wapi? Kuondoa pengine ndio maana ziliwekwa kanuni. Yaani ukishaanza kwenda kwenye dhahania, maana yake ushakwama brother. Mimi ndio mtu aliletee kwamba kuna kanuni fulani anazungumzia kwamba ukizuiliwa kufanya mazoezi, zuia mchezo, cheza. Ikiwa imekaa wazi, Simba na haki. Lakini ukianza unajua ilikuwa ni haki yao, hizo unajua hizo ni excuse ambazo hatuzihitaji. Ndio maana kuna kanuni, kuna sheria. Kwa cha msingi there is no way ambako ulikuwa unaweza ukafanya justification yoyote kwa kile ambacho kimezungumzika kikaweza kuahirisha mchezo, hakipo.
Sawa. Turudi kwenye mchezo wenyewe, tathmini yako, kwa sababu mchezo wa kuchezeka, lakini wala mwisho michezo yao timu zote mbili zilipata matokeo ya magoli matatu matatu. Ulikuwa unatamani kuona dabi aina gani?
Mimi nilizungumza na nafikiri mlikuja pia Mbeti kwa kuja kuzungumza na mimi before the game. Nishazungumza wazi kwamba watu wengi walikuwa wanatamani kuiona Simba inashinda, si kwa sababu ni timu bora kwa sasa, ni kwa sababu wamechoka na utawala wa Yanga. Yaani kwa wakati mtu unamchoka tu, huyu naye bwana unamchoka tu. Unaona, yaani kwamba si kwamba pengine Simba ni bora. Kwa hiyo walikuwa wanatamani waone ikitokea tofauti kwamba Simba anapata matokeo, aidha iweze kuamsha dabi kwa maana ile uchangamfu wake Simba alipoteza mara 4 mfululizo, au pengine tu wafurahi kuweza kuona Simba anakuwa bingwa na Yanga asichukue mara 4 mfululizo, ndio ilikuwa issue. Lakini yaani ukija kwenye facts, Simba alikuwa hana timu ya compete na Yanga. Hiki nakwambia kweli kwamba kwa sasa Simba hawana timu ya compete na Yanga kwa sasa. Yaani Yanga ni favorites. Huo ni ukweli. Hata kama mmoja sema ipigwe kesho, I assure you Simba atapoteza. Kama all facts remain constant, kwa sababu Yanga wana kikosi bora. Sasa ni ukweli ambao watu hawapendi kuusikia. Hawataki kusikia kabisa yani. Hawataki kusikia ni kwa sababu ya kihisia. Lakini wakikaa peke yao mtu mmoja mmoja wakiona kweli kuna shida. Kwa hiyo ni mechi ambayo mimi binafsi ukiniambia najua kwamba haijaahirishwa kwa sababu ya Simba kuzuiliwa kuingia mazoezi, imeahirishwa kwa sababu Simba hawakuwa tayari na mchezo. Na ni mchezo ambao ulikuwa mchezo wa maamuzi, mchezo ambao wangepoteza maana yake pengine ungeweza yaani kukatisha mbio za ubingwa msimu huu. Huo ndio ukweli ambao ulikuwa unaonekana. Lakini haya mengine yametafutwa tu kutengeneza kitu ambacho kitapelekea mechi isichezwe. Lakini kimsingi bado Simba hawana timu ambazo tunasema okay, sasa tunaingia tukapambane na Yanga 50 kwa 50, bado timu hiyo hawana.
Bwana, mimi niseme shukrani sana.
Karibu tena.
Bwana, huyo alikuwa ni Dominick Salamba akitupitisha kwa namna moja ama nyingine kuhusiana na hiki ambacho kilitokea mwishoni mwa wiki iliyotoka kutamatika, mchezo wa dabi ya Kariakoo kuahirishwa kutokana na kile ambacho kilitokea na mamlaka zikasema utapangiwa siku nyingine. Lakini Young Africans kama wenyeji wa mchezo walitoa taarifa kwa umma na kusema kwamba wao kama wenyeji walifuata taratibu zote na kila kitu kilikwenda sawa, na hivyo hawatacheza mchezo wowote unaohusiana na dabi hata kwa tarehe nyingine ambayo itapangwa, kama ambavyo mnyama Simba Sports Club alisema pia hatapeleka timu uwanjani. Mimi naitwa Muksin Kimonje, nyuma ya kamera ni Amani Ndimbo kwa nguvu kubwa kabisa ya PMBet, kampuni bora ya kubashiri. Endelea kutengeneza mikeka kwa kuandika www.pmbet.co.